Maandalizi ni mazuri sana, ni mazuri sana kwa sababu wachezaji wetu kwanza wako kwenye ari nzuri sana kuelekea mechi ya Jumanne, na pia matokeo ya jana yamewaongezea wachezaji na mashabiki na kila mmoja ari kubwa kwenda kwenye mechi ya Jumanne. Mazoezi yanaendelea kwenye uwanja wetu wa Mo Arena ambao tunafanya mazoezi, lakini pia wachezaji watapata muda wa kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Taifa kwa sababu pia ni muhimu sana kucheza kwenye uwanja unaocheza. Nikisema uwanja wa Taifa na mechi ya uwanja wa Mkapa, ili kuweza kuuzoea uwanja kabla ya kucheza mechi yenyewe siku ya Jumanne. WYDAD umebadilisha mwalimu, wote mnajua. Ukibadilisha mwalimu wanaweza kaja wakiwa na ari kubwa, wakiwa na mbinu mpya, na WYDAD bado wanaendelea kubakia kuwa ni kati ya timu nzuri sana za Afrika. Kwa pamoja na maandalizi kuwa mazuri, lakini pia hatuidharau kabisa WYDAD kwa sababu ni timu nzuri sana.
Pengine kutokana na draw ambayo mmeipata kutoka ugenini, hii inawapa nguvu gani nyinyi viongozi katika mchezo unaofuata?
Haikuwa draw, tulifungwa kubwa.
Na ile pia mlifungwa goli moja. Hii hapa inawapa tahadhari gani sasa kuelekea mchezo unaofuata?
Ndio maana moja ni kwamba ni timu nzuri sana ambao tunacheza nao, lakini nadhani mliona mechi ile ya Morocco, kwa kiasi kikubwa pia tulicheza vizuri sana, lakini nadhani mwalimu anafanyia kazi maeneo kadha wa kadha. Nadhani mtakumbuka siku ambayo mwalimu alirudi Tanzania alisema maneno ambayo nitapenda kumnukuu kwa sababu yeye ndio mtendaji kazi kwenye upande wa ufundi. Alisema yale maeneo ambayo tulifanya vizuri tutayaendeleza, unaona, na maeneo ambayo hatukufanya vizuri yataboreshwa. Kwa hiyo naamini kabisa mwalimu anafanya kazi kubwa sana, hasa kwenye eneo lile la mwisho ambao nadhani mmeona hata jana, mmeona hata Morocco convert nafasi kuwa magoli. Na hii nadhani mwalimu Benchikha ni mmoja kati ya walimu wazuri sana. Naamini kabisa katika siku za usoni, kama sio sasa, tutaendelea kuona Simba ikibadilika kwa kasi kubwa sana.
Kwenye mashindano ya kufuzu kwenye kundi kunategemea sana nyie klabu kufanya vizuri kutokana na michezo michache iliyobaki dhidi ya ASEC, lakini pia dhidi ya Benin. Mmoja ugenini, mwingine nyumbani. Kiacha huu mchezo wa tarehe 19. Bado matumaini yenu ni yako kwenye kufuzu kutokana na namna kikosi kilivyo sasa hivi na mabadiliko kutoka benchi la ufundi, lakini pia mabadiliko ya mchezaji mmoja mmoja yanayoonekana kwa sasa?
Kubwa ni kwamba nadhani wengi mmeshuhudia kwamba Champions League mwaka huu imekuwa na matokeo ya kustajabisha. Kuna makundi timu zote zina point 4. Ukiangalia hata kundi letu utakuta timu zote zina fursa zilizo sawa ya kusonga mbele. Kwa hiyo bado nafasi tulionayo ni kubwa mbele, lakini kuna kazi kubwa kuifanya na kazi hii inaanza Jumanne. Ndio maana management iliona ni muhimu kwanza kuhakikisha kwamba tunakuwa na hamasa ya kutosha, kwa sababu tukumbuke tena kwamba mpira bila mashabiki hakuna mpira, na tunawashukuru sana mashabiki wa Simba ambao kwa kweli wako nyuma ya timu yao kwa kiasi kikubwa. Leo wakati tunazindua promotion ya hamasa hizi pale Mbagala za Camp, muona jinsi ambavyo watu walivyokuwa wengi sana. Kwa hamasa ni kubwa, na tunaamini kabisa kwamba wachezaji wa 12 ambao ni mashabiki na sisi kwenye upande wa uongozi tumefanya kila linalowezekana kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri siku ya Jumanne.